Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninahitaji umakini wako kwenye hili ili niweze kusogeza kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mahusiano ya HARMONIZE mpaka yanakuja kuvunjika. Of course ni kutokana na exclusive interview ambayo SARAH ameweza kuifanya kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nitakusogezea kwa lugha ya Kiswahili mwanzo hadi mwisho bila kukiuka kila ambacho yeye amekiongea. Kanami mwanzo hadi mwisho.
Si no estás conmigo, despacito, quiero desnudarte a besos.
HARMONIZE alikuwa ni mwanaume ambaye nilimpenda. HARMONIZE alikuwa ni mwanaume ambaye nilidhamiria kuyabadilisha maisha yake. Nilipambana kuhakikisha kwamba harudi nyuma. Nilipambana hata wakati alipokuwa ametoka kwenye ulimwengu wa matajiri ambao alikuwa anafanya nao kazi kipindi cha nyuma. Nilipambana kutengeneza project kadhaa ambazo zilimfanya asimame. Nilipambana kumweka kifua mbele mpaka pale ambapo nyie pia mliweza kumsikia. HARMONIZE alianza kubadilika taratibu. Alianza kuwa yule ambaye mimi sikutegemea kumuona. Na mnamo Machi mwaka 2020 mahusiano yetu yalianza kuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tupo mwanzoni. HARMONIZE alianza kutoka majira ya usiku. Aliniacha nikiwa nyumbani. Alienda kufanya vitu ambavyo yeye alijisikia. Of course alikuwa akitafuta pia sababu ambazo yeye alikuwa anaona zitamfanya asirudi tena nyumbani. Heshima yangu baina yangu mimi pamoja na HARMONIZE ilianza kupungua taratibu. Sikuamini kama angaliweza kuondoka nyumbani na kukesha huko na kunifanya nijisikie kuwa mpweke kiasi kile. Hakika niliumizwa na mahusiano yale. Mnamo Julai 22 ilinilazimu kuweza kutoka Tanzania na kurudi nyumbani kwetu Italy. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho mimi nilikuwa napitia wakati mgumu kwa sababu familia yangu ilikuwa katika mazingira ambayo yalikuwa sio mema. Ni kipindi ambapo familia yetu ilikuwa inakumbana na tatizo la corona, lakini ni kipindi ambacho Italy nzima ugonjwa wa corona ulikuwa umevamia nchini kwetu. Nililazimika kurudi nchini Italy ili niweze kuwa karibu na familia yangu. Lakini cha kushangaza ni kwamba HARMONIZE hakuwa kabisa pale kwa ajili yangu. Yaani mimi kama mke, tena mke halali wa ndoa, nilitegemea hata kama tungalikuwa tumekorofishana mimi na mpenzi wangu, basi angalikuwa pale kuweza kuwasiliana na mimi, kutamani kufahamu ni mambo gani yanaendelea kwangu, lakini pia angalikuwa pale kwa ajili ya kunisupport wakati ambao nilikuwa napitia kipindi kigumu cha corona kwa nyumbani kwetu, basi ningalitegemea kwamba HARMONIZE angekuwa pale kwa ajili ya kunisapoti. HARMONIZE hakuwa pale kabisa. HARMONIZE hakuweza kunisapoti kwa chochote. HARMONIZE hata kunipigia simu ili anitakie mema hakuwahi kufanya. Hakika sikuhitaji kufikiria mahusiano yetu yangeweza kwenda mlama kiasi hiki. Niliumizwa na uhusiano huo, niliumizwa na yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Nisingalitamani pia kuweza kuyakumbuka machungu ambayo nilikuwa nayapitia kipindi kile. Nilikuwa ninakaa na familia yangu nikihakikisha kwamba familia inakuwa salama zaidi. Nilipambania kuhakikisha hata kama mmoja wetu angalipata corona, basi tungalipambana kuhakikisha kwamba afya yake inarudi na hakuna chochote ambacho kinaweza kuikumba. Mwana HAS_BILLION kwa kipindi cha miezi miwili, HARMONIZE niligundua kwamba hakuwa serious kabisa na maisha yangu. HARMONIZE hakuwa serious na uhusiano ambao mimi nilikuwa nimepambana kuhakikisha kwamba unadumu, Mimi nilikuwa nahangaika kuhakikisha kwamba mimi na yeye tunakaa kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu, ikiwezekana maisha yote. Ndiyo maana nilimtunuku moyo wangu, nikamtunuku maisha yangu, nikakubali kufunga naye ndoa. Harmonize hakuwahi kuthubutu kunipigia simu. Harmonize hakuwahi kuniambia maneno yoyote yale ya faraja ya kimapenzi like I miss you baby, baby I just missed your presence. Cha kushangaza pia ni kwamba Harmonize hakuweza kunitafuta hata siku moja akiniambia labda baby, tafadhali na kuomba urudi nyumbani, nishakumiss, natamani uje uwe pamoja na mimi. Hakuwahi kusema chochote kile kuhusiana na mimi. Lakini pia Harmonize alikuwa ni mtu wa kuchiti. Nakumbuka mnamo Oktoba 2020 mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala yalianza kupenya kwa kasi zaidi. Binafsi nilikuwa nafahamu hili kwa sababu hata kipindi ambapo Harmonize alikuwa na mimi bado nilikuwa nayafahamu ya kwamba mawasiliano yake pamoja na Kajala yalikuwepo pale pale. Lakini pia nikwambie tu, hata kipindi ambacho Harmonize alikuwa yuko na Wolper, bado mahusiano yake yeye pamoja na Kajala yalikuwa yako pale pale, japo bado hakuwahi kuweka wazi na kuwahi pia hata kumwambia Wolper. Nisingetamani kwenda mbali sana kwenye hilo. Naomba niseme tu Harmonize alikuwa akinichiti tokea Oktoba 2020. Binafsi mnamo Novemba 2020 ilinilazimu kuweza kurudi nyumbani, ikiwa ni kipindi cha miezi miwili sasa tokea Oktoba 2020 ambapo Harmonize na Kajala walikuwa tayari wameshaanza kuya initiate mahusiano yao. Nilikuwa nikimuuliza maswali mengi kuhusiana na uhusiano wake yeye pamoja na Kajala, lakini Harmonize kila ambacho alikuwa akiniambia alikuwa anasema, oh, Kajala ni dada yangu, Kajala ni mkubwa kwangu, Kajala siwezi kuwa naye kwenye mahusiano, Kajala ni mtu mzima, umri wake ni sawa tu na umri wa mama yangu, kwa hiyo siwezi kuwa naye kwenye mahusiano. Lakini pia aliendelea kujitetea kidai kwamba Kajala alikuwa ni mkubwa kwake, kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kumfanya aweze kuingia naye kwenye mahusiano, japo mimi nilifahamu. Kuna kipindi niliamua tu kurudi. Nilirudi nyumbani Italy kwa sababu mama yangu alikuwa anaumwa. Nililazimika kurudi nyumbani kwangu na kuachana na maisha ambayo nilikuwa nayo na Harmonize, na niliamua kuachana naye kabisa na kudai taraka yangu. Harmonize pamoja na mimi sio wapenzi tena. Harmonize pamoja na mimi tumeachana rasmi. Ninachokifuatilia ni utaratibu wa kuipokea taraka yangu. Ninachokifuatilia ni kwa namna gani ambavyo nina uwezo wa kurudisha mali zangu zote. Ninachokihitaji kama mke ambaye nilikuwa mke halali na wa ndoa, basi ni kugawana vyote ambavyo tuliwahi kuvitafuta mimi pamoja na Harmonize. Nina kila sababu, ninachosubiria tu ni ushauri na taratibu zote kutoka kwa mwanasheria wangu ambaye anafuatilia taratibu zote hizi. Mimi na Harmonize hatuna tena mawasiliano. Hatuna kabisa mawasiliano.
Despacito, firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Quiero desnudarte a besos despacito, firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un